Kigoma ambako jamii za wakulima na wafugaji wanaoishi vitongoji vya Ilunde na Tandala kijiji cha Chakulu kata ya Uvinza wilayani Uvinza mkoani Kigoma wamelalamikia vitendo vya udhalilishaji na unyanyasaji ikiwemo kupigwa na baadhi ya askari katika zoezi linaloendelea la kuhamisha watu hao katika maeneo yanayotajwa kuwa maeneo ya wazi ya serikali. Kutoka wilayani Uvinza Kigoma, mwanahabari wetu Kadislaus Ezekiel anaripoti.
Wakizungumza wakiwa kando mwa eneo walilokuwa wakiishi kabla ya kuondolewa, wananchi hao wamedai zoezi hilo halikuzingatia haki na kwamba lilikumbwa na changamoto kadhaa ikiwemo unyanyasaji, udhalilishaji na uharibifu wa mali zao.
Kuna sehemu tunakaa huko, tumefukuzwa, tunapigwa, tunachomewa, tunaambiwa kwamba turudi tulikotoka. Ndio tunajiuliza kwamba sisi ni Watanzania, si turudi tulikotoka wapi sasa?
Nimezalia njiani kwa usumbufu, chakula nimechomewa, nimekaa kwa kutatanika, mji hamna, mtoto wangu nahangaika, chakula hamna.
Wamepoteza wengine watoto, nyumba zimechomwa, nyumba zimebomolewa, mvua nazo zinaendelea kunyesha kila siku, tunahangaika yani.
Aidha, wananchi hao wanadai kuishi eneo hilo kwa zaidi ya miaka 18, wakienda mbali zaidi na kudai serikali kuwaondoa katika eneo hilo pasipokuwa na ushirikishwaji, jambo ambalo limewafanya kwa sasa kuishi maisha ya shida.
Baadaye akatumwa akaja waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina, watu wakaambiwa wajenge, wafuge na walime. Tumekaa kwa amani, watu tukajipanga kwa ajili ya maendeleo. Watu wamejenga nyumba zao za zamani, watu wamefanya shughuli zao bila wasiwasi.
Aje tutende haki. Mama Samia Suluhu uko wapi? Jamani, watoto wanalala njaa. Mimi jana sija.
Mkuu wa wilaya ya Uvinza Hanafi Msabaha amekiri kuwepo kwa zoezi la kuwaondoa maeneo hayo na kusisitiza hatua hiyo kulenga katika kulinda na kuhifadhi hifadhi za misitu na ardhi oevu iliyovamiwa na watu hao kwa shughuli za kibinadamu na kukanusha ukiukwaji wa haki zao.
Hapigwi mtu, hanyanyaswi mtu, hadhalilishwi mtu, wala hanyang'anywi mali yake mtu, na anaendelea kuwasiliana nao. Lakini inawezekana kwa sababu nao ni binadamu, inawezekana kukawa na changamoto moja, watu wawili wakakiuka, lakini bado katika ofisi yangu sijapata malalamiko yote ya mwananchi yote aliyenyanyaswa kwamba labda nimepigwa au nimenyang'anywa mali zangu.
Kadislausi Ezekieli, Uvinza, Kigoma.
Mara baada ya Kigoma sasa ni jijini Dar es Salaam ambapo mamlaka